Amina. Ni giza imeingia na imani imeshuka, lakini tunaendelea kuomba kwa uimbaji na uombaji na kuhubiri na huduma zote, tuendelee kusimama kati yako ili tufanye kile wewe Mungu unachokipenda. Tunashukuru siku ya leo, sisi ni mavumbi tu, tupotee na wewe Mungu usimame, tupotee wewe Mungu usimame. Mimi sikuja kuhubiri, mimi nasiwezi nikahubiri na sina zile nguvu. Mimi nimefika tu hapa niabudu tu, nikusifu tu Baba, niabudu tu. Mimi ni mavumbi tu, mimi nitazikwa, nitakufa. Bakina Isaya walikufa, bakina Musa, vigogo vya kale. Mimi ni nani? Najua na mimi nitaenda, lakini utabaki milele na milele na milele na milele. Asante Mungu kwa sababu tunahitaji uzungumze, tuna haja tusikie wewe unasema ndani yangu na mimi nikusikie na watu wao wakusikie, katika jina la Yesu, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Giza limeingia, ndio wimbo nimekupa. Jina la Bwana libarikiwe. Giza limeingia, lakini imani imeshuka. Watu wameshindwa kumtukuza Mungu. Watu wako chini sana kumsifu Mungu. Mtu alikuwa mwimbaji, anaacha uimbaji juu anamkwaza. Mtu alikuwa mhubiri, juu anamuima asihubiri, anasema nimeviacha, nimekwambia giza imeingia. Inashusha imani ya watakatifu. Mtu alikuwa foru katika kazi ya Mungu, lakini kakitu kadogo tu, lakini nakutangazia tuko katika wiki ya kumsifu Mungu. Na kama ni wiki ya kumsifu Mungu, kama unajua tunaanza mwaka, anza mwaka na karama zako. Kama unajua tunaanza mwaka, anza mwaka na karama yako. Mwanadamu hakukuita katika wimbo. Mimi nakuwaka hivi, uvimbe, usivimbe, naendelea tu. Unitete tena najiweka kaweka, najiweka tu. Au kuniita? Nilisema juzi, nikasema watu wanaweza wakaona naimba kwenye kwaya mbili. Naimba nikomboe kipaji changu. Naona hawa kuna muda wafiki. Na kwa niko yangu hapa. Nimefika hapa nikakaa na hao. Ndio sasa nikaambia tuanze. Ndio ninaambia hawa tuanze, niache hao. Hiyo ni kweli? Tapambana mpaka kieleweke. Kama utalala lala. Wataanza kuuliza huyu mama alikuwa na kidonda, anaimba, anahubiri, kwaya anaimba, maombi achelewe, kwa ambia na vibani. Wewe mama mzima, mwenye akili timamu na kunena na kaa tu kiti. Kwani kwa mjielewi kwa nini? Kwa nini hamjielewi? Hasa wamama. Wamama wetu hawajielewi. Hapa tuko tunakimbilia kwenye misheni, kwenye mission, si ndio? Hatuna kwaya ya wamama imeweko forward. Bakisema ni mission fina na ni fila, tunahitaji waimbaji wa wamama waje wakutana na wengine mission, tutaenda wapi? Mvitenge tu na kuvimba tu na wengine mchawi tu. Mimi nasemaga hakuna kanisa mission inaweza kaendelea na kwaya ya wamama. Mnavala sasa vitenge, tuone vitenge. Kama mnavala sisi tunavaa. Kazi yenu tuone mnaimba. Tuone huduma zinafufuka. Jina la Bwana barikiwe. Amen. Amani kama tunaweza onekana kanisa kubwa. Hamlaliona. Tulishakuwa na kwaya ngapi? Kwaya tano. Si ndio kazi ya mission hii? Si ndio hivi? Kuna baki kwaya nani baba yangu kama baba yangu kwa wapi? Ule kile kanisa ya ahadi. Si ndio tunabaki na kwa kanisa lako ndio tunakosa kwaya. Ndio kazi ya mission. Amen. Ataanza dimanche, piga mikono. Amen. Mpaka tufufuane, mtafufuana, tunapambana mpaka kieleweke. Nakwambia usivimbe vimbe na tunahitaji waimbaji. Usivimbe vimbe, tunahitaji waimbaji. Kwa ijae kwa kubwa. Kwa Mtupe huku. Mko kwaya kubwa. Amen. Watu wenyewe tena hawajui kucheza, mkatupe huku. Mko kwaya mko fo. Mchungaji nasema huko. Wale wamama wenye kukaza, wenyewe hawajui tena mdundo. Unawaambia wewe uende huko. Hiyo ndio ulezi wa viongozi na wapenda mnafanya vizuri. Hiyo ndio kazi. Sisi kwa Filipi na kwanza mlongo, mtu akishakuwa anamwambia hawezi kuimba tena mwao. Nenda ukaimbe huko. Hiyo ni kweli. Mnakuja mnatoka nakutana, wewe kama mama mzima, unavala kinanishipe. Uko na mwalikazi, uko na mkwe. Tuache hiyo kwaya ya mfano na uko kwenye kwaya. Amen. Leo ni siku ya kufanyaje? Ya kumsifu Mungu, ya kumtukuza Mungu. Lakini ukasirike nasema tu. Kaka uvimbe upasuke. Na mimi unaona unavyovimba unapasuka, na mimi ndio kusema napasua vivimbe vipasuke. Anasema mama yako mbele yako anaitwa Mama Rachel na Bisheko Deborah. Wengine wanaita Recho, wengine wanaita Rachel, majina zangu hizo. Nashukuru kwa sababu niko hapa kufila na watu wananipenda. Na asante kwa mchungaji wangu kunipa madhabahu. Mungu akubariki pamoja na baraza. Amen. Nawapenda sana baraza ya watu. Watu kupendeza waniambia hivi, mbona hapa kuna chumba cha maombi, kwa nini unapenda fila? Nikasema Mungu akipenda basi, usimnyang'anye mtu aliyependwa na Mungu aseme kaa. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Na shukuru tena kwa sababu watu naona mnanipenda. Mimi tu ndio nawapondaka tu na majiwe ya maneno, lakini mnanipenda. Ninapohubiri mnasikia mnaambia, lakini mnipende tu. Ndio kazi yangu. Kama siwaponde nifinyilie. Mimi sitaenda mbinguni. Ataniambia ulifikaka ukufinya ile. Kwa mimi niwaponde lakini mfurahie. Bebe ya Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Si ndio waliongozi mnanisamehe? Mungu mnanisamehe tu. Nawapenda. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hii ndio kazi nzuri Mungu alituitia. Katika channel zangu nimefungua YouTube. Hivi vitu vinapitikaka huko niko navituma kwa YouTube. Ukiandika Tumbu Wazi akimshuhudia Yesu, wanakuletea channel zangu. Katika channel ziko nyingi. Kwenye napitaka watu wanakuchukua, wanafungulisha na wanakuwa wanaingiza, wamoja wanaandika Tumbu Wazi, ni mimi tu. Ukiona wenyewe wanaandika Tumbu Wazi ni mimi, wako wanakula pesa kwa sababu ya ushuhuda. Ndio maana nilisema hivi, sisi Wakongomani ndio tulichelewa. Maana yake niko najikuta kwa YouTube bananiandika mara tatu, Tumbu Wazi ya Mama Raheli. Najiuliza una ametoka. Kumbe wakati nishuhudia kwa kanisa zao walichukua wakaandika Tumbu Wazi msikie. Wanaanza sikia ile channel ya mtu inaendelea. Kuna imani niliangalia kuna kwa watu 5,000. Yenye kushuhuda wangu. Tuangalie mtu gani? Mpaka wa baba ananiita. Tunakuona ku channel ya mtu fulani, TV ya mtu fulani. Najiuliza nafika aje kule? Kwa sababu nilikuwa nashuhudia, akirekodi akatuma akasema msikize mama wa tumbo wazi anaishi. Watu wote akili na paluka. Tumbo wazi. Mtu anatembea tumbo wazi. Kila mtu atapenda asikilize. Lakini mwe sijui kama hizi masimu zenu kwa zinakuwa za nini? Kama za nini? Kama za maharagi tu. Mafoto tu kia mke yake. Baba anajisemea. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen. Hivi nasimama mbele yako kama vile mchungaji amekwambia mimi ni waka Kungwe Filipi. Kanisa CEPAC Filipi Kakungwe. Natembea tumbo yangu iko wazi mpaka hapa, naweka manguo na wanaga. Kuna watu wangu walikuja nyuma hamnijui. Lakini leo nazungumzia makuu ya Mungu. Nazungumzia umetoka wapi. Nazungumzia Mungu alifanya kitu gani kwako. Ndio niko nazungumzia, lakini anayesimama mbele yao anaishi tumbo wazi na nakula chakula inapita. Haiko niko na kuhadisia, nikikula chakula inapita hapa inajaa, natoa naweka nyingine. Nikikula chakula inachomeka, hakuna nani hapa. Hapa sina kitofu. Kitofu hapa kuko wazi. Na kichakula ni kila mwe inapita hapa inatoka nje. Hivi ndio niko nakushuhudia. Ndio maana niko na wivu na wamama wa fila. Sijui kama tutapelekeshana mpaka wapi. Sasa mimi niko na hii maumivu. Na wakati nakutana natoka Kasabu, nakuja nakimbia, niimbe mpaka mkwaya mbili. Wewe uko karibu. Hauwezi hata kusema hata tusukume kazi ya Mungu vile fike mbali. Mimi na wewe ndio tutasukuma kazi ya Mungu. Watu walitoka Manchi zao mbalimbali huku mlikuwa waimbaji, mkafika huku mkaikalia viti. Mungu atubariki sana. Tusome neno la Mungu katika Zaburi ya 82 inasema Mungu anakaa, anaketi katikati ya kusanyiko la Mungu. Hiyo neno tuisome, kuna watu hawakujua Mungu. Soma.
Zaburi Psalm 82 verset 1.
Ndio. Ndio.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu.
Mungu anasimama katika kusanyiko la Mungu. Kama watu wanaimba, Mungu anasimama pale. Kama watu wanahubiri, Mungu anakuja pale. Kama watu wanasifu, Mungu anasimama pale. Amen.
Amina.
Kama wewe hauabudu, Mungu haichukua. Mungu anasimama katikati ya kusanyiko la. Tuseme sisi wote. Mungu anasimama wapi?
Katika kusanyiko la Mungu
Mungu yeye pekee anaweza kusimama katikati yake yeye mwenyewe. Sana simama kati yako unapofanya huduma.
kabisa.
Niwaambie kama mimi sifariki, kama leo ningali, ni kwa sababu niko namtumikia. Kama leo ningali, kwa sababu niko namtumikia. Amen. Singekuwa natumika kama nishafariki. Kuna mambo matatu namwambiaka Mungu. Kama naona majaribu yanazidi, namwambiaka Mungu kumbuka. Niko naenda nashuhudia. Nikiona abaniachili naambia Mungu niko natunga nyimbo. Juzi hapa walinitumia wimbo wenyewe nimetunga, nikatuma Afrika Kongwe, waliimba kumeza. Mpaka walitoa masaki za sima. Wanafurahia wimbo niliwatumia kusema. Natumika na niko hapa. Hakuna kulala. Wakati waliombea mchungaji Kasenga, nilitunga wimbo Kasenga. Mpaka hivyo ananiambia bana kutafuta utungiane nyimbo wakulipe pesa. Nikasema siko mtu wa kulipwa.
Kabisa.
Karama ya mtu inamweka, inamulisha, inamvika. Lakini wewe unaikalia tu maneno tu. Angalia ule, ona ule. Si wakati wa maneno, wakati wa kumtumikia Mungu. Amen. Tukisema tunasifu, tunasifu. Tukisema tunaruka, tunaruka. Tuko tunaruka humu, madirisha na wala watu. Hatuko tunawakoka.
Kabisa.
Ameona ile kitu. Mchungaji wewe wako unafunga macho, au uko unaangalia tu. Baba, tukisifu tu unakutana wale watu wanatoka wanaangalia. Siku ngapi hatutawavuta? Kama Mungu alileta nani ya kusema tusifu, anajua. Tuko tunasifu na angalia madirisha yote watu wanaanza itana na wanaanza kwa dirisha hili ilikuwa kako vitu wakaanza fanya hivi tu baone tu. Utukufu unashuka. Mungu anaketi katika kusanyiko la Mungu. Mungu atubariki sana.